Mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Kwa mbinde unauteka ufalme. Maneno haya akawaambia, nyewe wanung'unikaji, hamwelewi ya kwamba ufalme huu ninaokwenda mimi kuutawala ni ufalme wa mbinde, mtauingia kwa mbinde. Akasema watawala wenu wa humu duniani wenyewe wanawatumikiza kila kitu, wanataka nyewe muwatumikie, lakini kwangu ufalme wangu haupo hivyo. Kama mnadhani kuwa mtakuwa mabosi, ufalme wangu mimi, ninyi ndio mnatakiwa muwe watumwa wa kwenda kuwatumikia. Halafu sikia, mwana wa Adamu hakuja atumikiwe, ila kwa kutumika kiasi ambacho cha kutoa mpaka uhai wake kwa ajili ya watu. Sijui kama hapo alifumbua ufahamu uliwaajilia, lakini nataka niwaambie mpaka leo, wapendwa wangu, hali tulipofikia ni wasihi kwa jina la Bwana, kama mlivyoambiwa kwamba kila mmoja sasa mwenye kutumika kwenye ufalme huu wa hali ya kwenda mbinguni, kama hutasimama kidedea kwa mbinde, shetani amenyanyua mkia. Shetani anawanyonga, anawakokota wengi. Mkia wa shetani ni joka lenye upanga, lenye ile mundu inayokokota theluthi za wengi kuwapeleka jehanamu. Sasa lazima tuhakikishe kwamba wote tunasimama kidedea sasa kwenye ufalme wa Yesu Kristo, wenye asili ya kwenda mbinguni. Asionekane mtu bosi bosi, ni lazima jimimine. Alimaanisha kwamba kama hamjamimina ninyi uhai wenu, lazima itoweni miili yenu kuwa sadaka iliyo hai. Kwa hiyo ulalapo uamkapo, ujue kwamba una kibarua wewe kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako kwa jumla. Maana sasa hutakwenda kwa waganga, maana sasa hutapiga ramli, ila kupitia damu ya Yesu. Na ukisema kufunga kuna kuuma, basi sogea mkia wa shetani mwenye kuwakokotea wengi kwenda kuzimu. Kama atakukosa kosa wewe, basi atachukua moja ya watoto wako. Kama atachukua watoto wako, atachukua mume wako. Kama atachukua mume wako, atachukua mke wako. Kama atachukua, atakokota mali zako zote, hutakuwa nazo. Huo ndio ufalme. Tunapigana na adui asiyeonekana kwa macho, lakini kwa sababu sisi ni roho na mtawala wa dunia hii ni roho, ni lazima tumshinde kwa jina la Yesu. Mpigie